Ako hospitali hadi saa hii.
Sai.
Hadi saa hii. Kwanza saa hii ni mbaya vibaya sana kabisa juu hadi anafika mahali kichwa yake ni kama inaruka. Ameshikwa na depression vibaya sana.
Wewe ni sister yake?
Mimi ni dada yake mdogo. Tumezaliwa pamoja.
So tutafanya aje?
Mimi nilikuwa nataka niitiwe hao wamama.
Nini umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, msimgonge hivyo.
Mwache, unamshikia nini?
Mbona unanipiga?
Songeni huku.
Unanipiga?
Aje?
Hapana, usipigane.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anaongea nini?
Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini mami?
Umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Si ulinipigia simu nikwambia masaa.
Umenitia huku?
Chukua hiyo kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, niko hapa na mgeni amenitafuta akaniambia nataka tuongee na yeye moja mbili kidogo. So nataka nimpe nafasi tuweze kujua anataka kutuambia nini na nini imefanya akanitafuta sana. Ya ukoaje?
Niko salama.
Naitwa nani kabla tujafika mbali?
Mimi naitwa Mary. Nimeokoka nampenda Yesu. Nasoma kanisa ya Baptist.
Oh. Mary, umenitafuta sijui umenitafuta kwa njia gani? Umenipataje?
Mi nilipata namba yako, ingawa nimekutafuta sana. Juu kuna kitu niliona mmeshoot na nikataka kukuona sana. Sasa nimetafuta hii namba yako nilipatiwa na mtu. Ndio maana nikakupigia nikuje niongee na wewe. Juu kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Okay, mimi ndo huyo hapa sasa, unaweza nielezea ni jambo mbaya ama mzuri?
Tutaisema ni mzuri, lakini si mzuri vile ni mbaya. Kuna kitu niliona, kuna dadangu alinunua nyumba mahali. Na kwa saa hii ni mgonjwa, hasikii vizuri. Na tumekuwa tukitaabika sana, tunataka kujua maneno hii pesa yake itarudi aje. Juu alikuwa ameshalipa pesa lakini haijarudishwa. Na saa hii mahali yako hayuko hali poa. Juu hadi akikumbuka maneno hii pesa yake, anastuka anarudishwa kwa kitanda tena. Sasa hata daktari walituambia ako na depression. Kuna saa anafikiria maneno hiyo pesa yake, anagonjeka tena. Na dadangu ni mtu amejikaza sana. Ametafuta hiyo mali yake sana. Na mimi amenilea juu ni mkubwa wangu. Ni yeye amenisomesha na tukakuwa.
Okay, Mary, nikuulize dada yako huyu yupi? Ni huyu mmoja mwenye tulikuwa naye akiwa ananunua nyumba ya Gloria ama?
Ni yeye huyo. Hiyo nyumba aliuziwa na Gloria, hiyo ndio naulizia.
Oh.
Kwa sababu already alikuwa ameshalipa. Na pesa yake kulisemekana itarudishwa na haijairudishwa mpaka saa hii.
Walikuwa washaongea na hao wenye walikuwa wanamuuzia?
Walikuwa wameongea watarudisha. Sasa yeye ni kunituma, amenituma juu mali yako haizi amka.
So yeye ndo amesema ukuje unielezee.
Yeye ndio amenituma nikuje nielezee kwa sababu saa yeye ni mgonjwa, hawezi kitu yoyote unless mimi nimsaidie. Na tumezaliwa na yeye pamoja hadi kanisa yani tumegrow na yeye vizuri sana. Sasa mimi ndio nakuanga mara mingi nashikilia mambo yake.
Oh.
Na kwa saa hii ndio maana hakukuja kwa hiyo muda mrefu mmemkosa, amekuwa ni mgonjwa, hasikii vizuri. Sasa akanituma nikuje juu hata hakuna bili ya hospitali na tumeshindwa kulipa.
Pole pole.
Tumeshindwa kulipa. Sasa hii pesa yake ikirudi, at least tutaweza kumtoa hospitali na tujue venye atakaa. Juu sasa hana kitu ingine, wacha hiyo pesa sasa ndio ametegemea.
Hey. So hivyo ndo iko. Sasa wewe amekutuma kwamba ukuje tuongee na wewe huku.
Sasa mimi amenituma nikuje nidai ile pesa. Ndio nirudishiwe tuweze kufanya hizo mambo zote, na ujue bado ako na watoto wako shule, wanafaa kulipiwa school fees na wako nyumbani kwa sababu yeye alikosa namna. Na hata mimi vile vile unaona siwezi fanya kazi yoyote juu lazima niende nikuwe namwangalia hospitali namfanyia kila kitu.
Sasa imebidi imefika mahali hatuna chochote. Wacha hiyo pesa ndio tunategemea irudishwe, tujue venye tutajipanga nayo. Na hii pesa yake alikuwa ametafuta na shida sana. Na tuliogojea wale waturudishie pesa mpaka saa hii.
Hawajarudisha, wanaongea, unawapigia simu na communicate na wao?
Ana communicate nao sana. Wanasema tu watarudisha, watarudisha, wajairudisha. Na kwa saa hii venye tu wanamwambia atarudisha ndio anazidi kugonjeka. Juu anaona ni kama already wamemnyang'anya. Na already alikuwa ameshaongea nao na wakasema watatuma pesa vizuri. Mpaka saa hii wajaituma.
Pole sana kwa Mary kwa hiyo. Unajua mimi hiyo siku mimi nikienda pale sikujua. Okay, venye tulitoka hapo, huyo mama mimi sikuweza kuongea naye zaidi kwa sababu watu walikuwa pale na hasira mpaka hata mwenye nyumba pia mwenyewe akamfukuza nje. Sikufanikiwa hata kupata labda namba yake, eti kuongea na yeye, nimpigie simu nimuulize nini, hata ulilipa pesa ngapi, kuliendaje, sikupata hiyo nafasi. Na kutoka hiyo siku alinyamaza, labda nilikuwa nakaa nikijua walishamalizana na watu wenye walikuwa wanauziwa, wenye walikuwa wanamuuzia ini. Sasa huyo mama Gloria.
Sasa si yeye hakupotea kwa ubaya, ni kugonjeka aligonjeka. Na sasa mi hata nilikuwa nataka nitafutiwe hao mama ndio tuongee nao warudishe pesa yake. Juu saa hii si unaona kupotea kwake ni ugonjwa ilimshika. Na ukweli ako serious vibaya sana. Na tusipopata hiyo pesa, hiyo tena itakuwa ni shida kwetu, hiyo ni mzigo ingine. Juu pesa ya bill hatuna. Hawa mama wanafaa wakuje, warudishe pesa yake. Juu kweli alilipa hiyo nyumba. Na hata hakukaa. Wanafaa wamrudishie hiyo pesa yake.
So kutoka hiyo time unasema ako hospitali hadi saa hii?
Ako hospitali hadi saa hii. Hadi saa hii. Kwanza saa hii ni mbaya vibaya sana kabisa juu hadi anafika mahali kichwa yake ni kama inaruka. Ameshikwa na depression vibaya sana.
Wewe ni sister yake?
Mimi ni dada yake mdogo. Tumezaliwa pamoja.
So tutafanya aje?
Mimi nilikuwa nataka niitiwe hao wamama ndio warudishe hiyo pesa yake. Kama wanaogopa Mungu na wanajua mtu akiwa hali kama hiyo anafaa kukuwa ana vitu zake zote ziko karibu na yeye, ndio aweze kujipanga na pesa yake. Kama kuna hiyo bili inalipwa ya hospitali tulipe, kenye itabaki ajisaidie nayo juu hiyo ni pesa yake na alikuwa ameitafuta na shida.
Na alikuelezea kitu yenye ilihappen hapo, labda kitu yenye ilifanya akakosa kupata hiyo nyumba?
Hakunielezea sana, lakini alinielezea venye alinunua hiyo nyumba, but hakuweza kunielezea kabisa juu sasa akinielezea ndio alikuja akaanza kugonjeka. Kaniambia wacha tutaongea, nasikia vibaya, kichwa inauma. Venye nilimwacha kichwa inauma, akaendelea hivyo sasa ikabidi jioni ikakuwa imekuwa worse. Tukamkimbiza hospitali. Sasa akaenda akalazwa. Kutoka hapo haezi ongea sana. Sasa juzi ndio aliongea, ndio akanielezea kabisa mahali alilipa hizo pesa na wenye alilipa, wenye walimuuzia kina Gloria hao.
Alikuambia ni pesa ngapi alikuwa ametoa kwa hiyo nyumba?
Alinielezea nikikuja niwaelezee, watajua ni pesa ngapi wanamrudishia.
Kwa hiyo hatuwezi pata hata nafasi ya kuongea na yeye mwenyewe, labda tumuulize ilikuwa ni pesa ngapi alikuwa ashalipia, kwa sababu mimi sikujua hata ilikuwa ngapi. Ni hao walikuwa wanafanya shughuli wenyewe na hao watu walikuwa wanafanya na wao. Hatukujua ilikuwa ni pesa ngapi.
Kwa sasa hivi venye ako, kuongea kwake ni ngumu. Ni ngumu juu anaongea tu maneno moja moja, moja moja. Alafu sasa daktari hataki asumbuliwe sana. Juu hata hawatakiwi watu wengi waingie wamuone. Ni mimi tu peke yake nakubalishwa huko. Juu mimi ndio dada yake.
Kwa hivyo wewe umepata hiyo umepata wamama, umepata ukuje upatane na hawa mama ili warudishe pesa uende umsaidie.
Mi nilikuwa nataka nipatane na hawa mama warudishe pesa yake. Ndio aweze kusaidika. Juu kweli kule bili imekuwa juu na unaona bado hajatoka, hayuko hali mzuri.
Unajua sasa kitu yenye happen hapo ni huyu mama alikuwa ananunua nyumba yenye haikuwa kwa mikono mzuri. Kwa sababu watu walikuwa wanamuuzia nyumba, si watu walinunua hiyo nyumba, ni watu walikuwa wanatumia njia tu za ujanja ili kupata hiyo mali ya huyu msichana. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi nje. Na alinunua nyumba, alikuwa na ameweka hapo mpenzi wake. After kuweka hapo mpenzi wake, wazazi wake wakatawala hiyo mali. Sasa ndio walikuwa wanapiga hesabu za kuiuza Kuuza mali yake na sio hiyo peke yake. Hata saa hizi venye tunaongea hivi kuna vitu zenye bado tunafuatilia hatujapata. Which bado ni vitu zenye bado tuko nazo, wajatoa vitu zingine, hatujafanikiwa kupata vitu zingine, tunafaa tufuatilie to make sure mtoto msichana amepata vitu zake zingine. Sasa huyu hawa watu walikuwa wanauza hii nyumba, huyu msichana hajui kama wanauza nyumba. Story ni mingi, vitu ni mingi sana zenye zili happen hapo.
Lakini unaona dada yangu hakuwa anajua ama juu wenye kumuuzia walikuwa wanamuuzia hiyo nyumba ikiwa halali.
Sasa
Yeye hakujua ama ananunua nyumba ya wenyewe. Na juu already walikuwa wamempatia pesa, wanafaa wamrudishie pesa yake. Sasa hizo zingine ni zao wakesi na huko. Dada yangu bora apate pesa yake, irudi, ajisaidie nayo.
Alienda akaripoti kutoka venye alitoka hapo.
Eh, aliripoti.
So next step alikuwa afanye ni nini? Ni kukuja kudai pesa ama labda atafanya?
Next alikuwa kuja kudai, sasa ugonjwa ikakuwa imempata. Eh.
So akakosa nafasi ya kuendeleza hiyo ni.
Eh.
So kwa hivyo unataka nikutafutie hao mama uongee nao mwenyewe?
Eh, mimi nilikuwa nataka unisaidie.
Kwa sababu najua hiyo mimi hiyo vitu sikuwa niingilie sana kwa sababu mimi nilikuwa kwa upande wa Gloria. Na mimi Gloria ndo alinitafuta akaniambia, "Binai, we simama na mimi nipate vitu zangu." Unaona? Sasa huyo mademi hata sikuwa nimejuana na yeye. Sasa singekuwa na ile akili ya kusema eti nitamtafuta, eti nimuulize business imekuwa aje. Mimi nilikuwa tunajua nyumba Gloria imefika, vitu zingine tunaachia hawa mama na huyo mama watamalizana huko. Na sikujua kama wataleta complain, maybe complain itarudi venye umerudisha complain kwamba nani anataka pesa. Ni sister yako anataka nini arudishiwe pesa zake. Lakini sasa hapo kwa njia yenye nitakusaidia nayo, mimi siwezi ongelesha hao mama, labda nitawatafuta, wewe mwenyewe waongeleshe. Kwa sababu ni watu wako na kiburi, na watu wako na kiburi.
Mi kitu
Sasa mimi nikianza kudeal nao tena kwa hiyo part, naona kama nitasumbuana nao sana na Gloria bado hajapata hata nini yake. Wewe unaongelesha tu, nitawatafuta wewe waongeleshe, usikie venye wanakuambia.
Ni sawa, mi naweza taka unisaidie nipate hao wamama. Juu sasa sijui mahali nitawapata. Na juu niliona ukiongea na kina Gloria, mi nataka unitafutie tu hao wamama tuongee nao. Mi nitaweza kuongea nao. E, juu shida ni yangu na dada yangu. E.
Pole sana. So umesema dadako hawezi ongea? Hatuwezi muongelesha hata?
Kwa saa hii hawezi ongea kwa sababu anaongea word moja moja. Alafu hakubalishwi. Hata ni ngumu sana daktari akubalishe aongee na mtu. Juu hiyo kuongea sana inamsumbua, anarudi. Sasa ni kama anakumbuka maneno, hiyo pesa yake inampea shida.
Hakuweza kuelezea hata ilikuwa ni kiwango ngapi, si ndio? Kiwango gani ya pesa alitoa?
E, sasa hakuweza kutamka na ndio naongojea kabla unitafutie hawa mama, najua nitakuwa nimeongea na yeye na anielezee zaidi.
Na sasa wewe utawaelezea aje, utawaitisha aje pesa kama hujui ni kiwango gani
Juu lazima tuonane na dada yangu leo, kesho, kila siku najua tuko na yeye.
alitoa?
Juu kila siku lazima niingie nimuone mara kama tatu. Saa ataweza kunielezea na nijue zaidi. Juu akinituma anajua ni wapi amenituma.
Lakini angekutuma kama ameshakwambia ni pesa fulani. Sasa hata unajua watu wakikuja ni unawaambia wasione kama ni uongo, labda anaweza ona kama ni uongo. Unawaambia pesa fulani ndo tunadai na nimetumwa na mtu fulani, kwa sababu hao wanajuana wenyewe venye alikuwa anafanya business. Ni alikuwa analipa polepole ama alikuwa amelipa tu once?
Hiyo pesa alilipa once. E, juu nakumbuka kuna shamba yake alikuwa ameuza mahali na ndio akuje anunue nyumba. E, alilipa mara moja.
Hiyo siku yenye alikuwa hapo ndo alikuwa ametoa hiyo pesa?
E.
Kumaanisha hawa watu alikuwa ametoa aje pesa hiyo time? Na mbona hakurudishiwa hiyo time pesa? Ama alikuwa alitoa cash ama alikuwa amefanya na
Ni kama alikuwa ametoa cash juu nimekwambia alikuwa ameuza shamba ndio akuje kununua hiyo nyumba. Sasa ni kama aliwapatia zikiwa cash, na yeye alikuwa ananunua, anajua ananunua kitu genuine. Sasa hakuna saa alikuwa anajua atarudishiwa hiyo pesa. Yeye alikuwa ananunua nyumba aishi.
Lakini hiyo time tukiwa hapo nikimuuliza alisema yeye anafanyanga hiyo business ya kuuza, ya kununua mashamba, nini, kununua manyumba akiuza, nadhani kitu kama hiyo.
Ni ukweli. E, si nimekwambia hadi ni shamba aliuza. Sasa yeye hufanya hivyo, ananunua nyumba, anaongojea inapata pesa, anaiuza. Shamba hivyo. Hizo ndio zile biashara amekuwa akifanya. Na sasa kwa sasa hivi venye amegonjeka hivyo, unaona sasa kama hiyo imekwama.
Kwa hivyo tu kitu naweza omba unitafutie hawa mama waweze kurudisha hiyo pesa yake. Juu kweli akikumbuka si pesa kidogo. Ukiona ni pesa anaogopa hadi kutaja, si pesa kidogo. Anaenda kuzikumbuka anagonjeka. Kwa hivyo si pesa kidogo.
Ya watu mimi nilijua walimalizana kwa sababu watu walitoka wakiwa pamoja akiwa anaenda. So nikajua walimalizana na hata Mama Gloria nikamuuliza hapa kama ashalipana na huyo mama. Akasema aliniambia kuna pesa alitoa kidogo nadhani. Director ulikuwa hapa nadhani ulisikia. Kuna pesa yenye kuna nini kuna Mama Gloria wenye alisema kwamba kuna pesa yenye amepea huyo mama wa nini wa nyumba. Sasa nashangaa tena unaniambia kulipa pesa yoyote.
Hakuna kitu walimpatia. Na hata wakitoka walienda na wakamwambia watatuma hiyo pesa na hakuna pesa walimpatia hata nini. Kwa hivyo inaweza kuwa hata hao ni wakora basi wanataka kumnyang'anya juu hakuna kitu walimpatia hata kidogo.
Alafu Mary nikuulize, mi nitajua aje, nataka mi pia nikuwe sure kwamba wewe ni sister yake huyo mama.
Mi ni dada yake, hadi ukiniangalia tu hautashinda ukiuliza sana. Mi ni dada yake.
Tunakaa kufanana by the way.
Mi ni dada yake, ndio mkubwa wangu. Tumeachana na miaka 3.
Okay, ni sawa. Sasa mimi step nitachukua ni nitakutafutia hawa mama. Wakuje nyi wenyewe muongee na yao, usikie venye watakujibu. Lakini hata pia ingekuwa vizuri sana huyo sister yako mwenyewe angekuwa pia akaongea na wao, lakini sasa umesema ako hospitali ni mgonjwa. Sasa wewe venye amekutuma anakuamini najua. Sasa wacha tutawatafuta alafu waongeleshe, usikie venye watakujibu, si ndio?
Ni sawa.
Yeah, mambo itakuwa sawa lakini.
Ni sawa, nitafutie tu na utabarikiwa kwa sababu dadangu mali yako si pazuri. Na pia ukiwatafuta uongeleshe, wanafaa waogope Mungu na wajue Mungu ni nani. Juu hafai kunyang'anya mtu pesa kama hizo, kaa sahii ako kwa hiyo hali, na wakimwambia wanamtumia hawatumi, wanafaa tu watume juu anateseka.
Yeah, kweli.
Waongeleshe.
Yeah, so guys, hapa hivi tunapata malalamishi yenye nakuja kwa ghafla tu na huyu mgeni wangu mwenye anasema anaitwa Mary, anasema yeye ni sister yake ule mama mwenye alikuwa ananunua nyumba. Nadhani kila mtu watu wanajua hiyo nini, huyo mama mwenye alikuwa ananunua nyumba tulipata akiwa ananunua nyumba ya Gloria na mambo ikaenda vibaya sana, hadi akafukuzwa pale na wenye nyumba wenyewe. So wanasema ni mgonjwa, tunafaa tujue venye tunamsaidia apate pesa zake. Mi step nataka nichukue hapa ni juu nani anataka watu wenye alikuwa na deal na huyo mama. Mi nataka nimtafutie Mama Gloria, ikiwezekana nimtafutie Mama Dennis, wakuja hapa waongee na yeye, tuone kama watamalizana vizuri, warudishie mama pesa aende atibiwe. Yeah, so wacha tuwatafute, si ndio? Director kata, wacha tutafutie watu.